Kwa upendo wa Kristo, kwa upendo wa Kristo, tunawashukuru sana mama zetu WAWATA Jimbo Kuu la Dar es Salaam kwa mafungo haya, lakini kwa matendo ya huruma. Tunawashukuru kwa kufanya mafungo yenu katika kanisa kuu la jimbo. Tunamshukuru pia kwa namna ya pekee Padre Joseph Mosha. Huyu ni mlezi wa WAWATA, lakini hapa amekuja kama mpelekwa ama mwakilishi wa Baba Askofu Mkuu. Kwa hiyo tunakushukuru wewe katika nafasi ya Baba Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi. Asante sana Baba Joseph Mosha kwa uwakilishi. Pia tunakuomba samahani kama hatujakupa heshima inayofanania na askofu mkuu. Nawashukuru pia mapadi wengine, lakini kwa namna pekee mkurugenzi halmashauri ya walei Jimbo Kuu la Dar es Salaam Padre Vitalis Kasembo, pamoja na mapadi wengine, maparoko wasaidizi wa kanisa kuu, au wengine hasa kwa huduma ya kitubio kwa kadiri walivyoweza. Asanteni sana mababa. Piga tu makofi hata kama hujapata nafasi ya kitubio utaungama. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili yenu na tunamwomba Mwenyezi Mungu awaimarishe mama zetu katika imani. Mara ya mwisho hivi mlivyokutana hapa mwanzoni mwa mwaka ilikuwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa utume wenu, na mkaondoka hapa. Baba Mosha alitumia usemi WAWATA kigeregere, lakini leo kitambua tumekuja kuomba huruma ya Mwenyezi Mungu, basi muondoke hapa WAWATA toba, muondoke hapa WAWATA toba. Mjaliwe toba ya Mwenyezi Mungu kutoka moyoni, mkitambua nafasi yenu ya toba kwa huruma ya Mwenyezi Mungu, kwa ukombozi wa familia zetu, ukombozi wa ulimwengu. Basi kabla hajajongea, mimi ni katibu ama mwenyekiti wa WAWATA jimbo kwa taratibu zingine, ambaye mwishoni atamwalika Baba Joseph Mosha kama mlezi, lakini kama mwakilishi wa Baba Askofu kwa neno na baraka. Nipende kuwaomba pia usemi huu jamani, daima ubaki kuwa na maana yake. Mgeni njoo. Basi ninyi mmekuja sio wageni, lakini sababu mtaondoka, basi na sisi mtuache vizuri. Tuna vitenge vya Mtakatifu Yosefu, naita doti moja pande tatu. Vitenge vinapatikana nje ya kanisa pale ambapo vinauzwa vitenge vya WAWATA, mbele ya jengo la kanisa.
Lakini vile vitenge vya Mtakatifu Yosefu, na mlezi wenu ni Padri Joseph. Sasa mnaona Mshanielewa. Lakini nataka kusema ni kwamba sitaki kufanya kama wale wanaosema vimebaki vichache alafu mnauza mwaka mzima. Mimi naambieni viko vingi. Na pia mtambue kwamba Padri Joseph huyu mlezi wenu kabla hajaenda kuwa paroko kule Makongo Juu na mlezi wenu alikuwa paroko msaidizi kanisa kuu la Mtakatifu Yosefu. Na yeye ndiyo muasisi wa hivyo vitenge hapo nje. Kwa hiyo niwaombe mnunue ili mpatane vizuri na huyu mlezi wenu. Karibu yoyote ambaye anaongea kwa utaratibu unaofuata, baadaye Baba Mosha utatuhitimishia kwa neno na baraka.